Sema amina mahali ulipo.
Amen.
Nani ametenda dhambi?
Amina.
Manake ni katika kutafuta chanzo cha matatizo. Haleluya.
Amen.
Kutafuta kiini cha matatizo tulionayo, kwamba yanatokea wapi.
Amen.
Kwa kuwa wakati huo Yesu alipokuwa akipita akakutana na mtu ambaye ni kipofu, akamleta mbele yake. Alikuwa kipofu tangu kuzaliwa.
Amen.
Haleluya. Wale wanafunzi wake wakamuuliza swali moja la kizushi hivi kwamba Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi?
Amina.
Je, ni mtu huyu au wazazi wake hata azaliwe kipofu?
Amina. Amen.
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 Kwa sababu haiwezekani akawa ametenda dhambi akiwa tumboni. Manake moja kwa moja walikuwa wana imply kwamba dhambi imefanyika na wazazi.
Amina.
Amen.
Amen.
Lakini Yesu akawafungua zaidi na kuambia kwamba si mtu huyu wala si wazazi wake waliotenda dhambi, bali ugonjwa huu ni ili nguvu za Mungu, kazi za Mungu zidhihirike ndani yake.
Yes. Amen. Yes.
Kwa hiyo kuna wakati unapitia changamoto, lakini kumbe ni kwa ajili ya kazi za Bwana.
Amen.
Unazunguka kwenye maombi ya kila aina, unafanya maombi, unaenda kwa waganga, kwa madaktari, kwa matabibu, kwa mitume na manabii, lakini ngoma iko pale pale.
Amina. Yes.
Kumbe inasubiri tu uanze kufanya kazi za Bwana.
Amina.
Yaani kazi za Mungu zijidhihirishe ndani yako.
Amen.
Ukianza kufanya kazi ndipo uponyaji wako unaanza kutokea.
Amen.
Kuna watu wameshateuliwa na hawajijui. Wameshachaguliwa na Bwana na hawajijui. Unaweza ukafika sehemu wanapoabudu ghafla wakakupa utumishi, wakakupa uongozi.
Yes.
Wakikuangalia tu watumishi wanaona huyu ni mtumishi, ila wewe haujijui. Una mambo yako yanakutesa, yanakusumbua. Wakikuweka kwenye kumtumikia Mungu, unakwepa kwepa hivi, unapita chini, umetokea kushoto, umeibukia kwenye kabati, mara chini ya draw, umeibukia uvunguni huyo. Haleluya. Hautakaa upone. Kuna mengine sio hayaponi bila kwa kuwekwa mkono wala nini. Ni kazi za Mungu. Haleluya.
Amen.
Kazi za Mungu ndio zitakufanya ufunguliwe. Na kuna mengine yanatokana na kesi za wazazi.
Amen.
Mengine ni kesi zako mwenyewe.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kuna kesi za wazazi, kuna kesi za kwako, na kuna mengine wewe anza tu kufanya kazi za Bwana.
Amina.
Ukianza kazi za Mungu zikadhihirika ndani yako, tayari.
Amen.
Ulikuwa kipofu unaanza kuona. Ulikuwa kiwete unaanza kutembea.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tunaenda kusoma. Haleluya.
Amen.
Uko tayari kusoma neno la Mungu? Nisomee kitabu cha Yohana sura ya 9. Tuanze tu mstari wa kwanza twende nao.
Amen. Nitasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 9 mstari wa kwanza na kuendelea.
Ndiyo.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Hata alipokuwa akipita,
Akipita.
alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa.
Ndiyo.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu?
Kamuuliza.
Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Mstari wa 4.
Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana, usiku waja, asipoweza mtu kufanya kazi. Mstari wa 5. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Mstari wa 8. Basi jirani zake na wale waliomwona zamani.
Akawaambia ugonjwa wake ni ili kazi za Mungu zidhihirike ndani yake.
Amen.
Akafanya kitu cha ajabu pale ambacho hakijawahi kufanyika.
Amina.
Akaweka mate kwenye tope, akatengeneza tope, akambandika na kumwambia nenda ukanawe.
Amen.
Maanake kuna miujiza mingine haijawahi kufanyika, inasubiri huo ugonjwa wako ulionao ndio ije itokee kwa ajili ya kudhihirisha kazi za Mungu.
Amina.
Hata tukiomba toba na rehema kwa ajili ya dhambi haitatokea.
Amen.
Tukiomba kwa ajili ya dhambi za wazazi haitafanyika.
Amina.
Hata tukiomba kwa ajili ya dhambi za shangazi yako mchawi ambaye huwa unamuota kwenye ndoto anakukaba. Amen.
Amen.
Hata ukipambana naye hauponi. Kumbe kuna vingine vinataka kazi za Mungu zijidhihirishe.
Amina.
Yaani kuna mambo ambayo yamemkamata mtu yanasubiri maarifa mapya kutoka kwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Yatakapoachilia hayo maarifa, atakuwa ni mtu wa kwanza kupona huo ugonjwa.
Amen.
Kwa njia ya Roho Mtakatifu ambayo haijawahi kufanyika. Hawa walioshuhudia hawakuamini kwamba amepakwa matope na amekuwa katika hiyo hali tangu kuzaliwa kwake.
Amen.
Leo ni mtu mzima, hatujui pengine alikuwa ni miaka 20 au miaka 40.
Amina. Amen.
Lakini all his life he has been blind. Amekuwa haoni.
Amen.
Miaka yake, maisha yake yote.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ndipo Bwana akafanya muujiza wa tofauti. Tuendelee.
Mstari wa 8. Basi jirani zake na wale waliomwona zamani kuwa ni mwombaji wakasema,
Majirani ndio sio muombaji wa maombi, ni muombaji omba omba.
Amen.
Wanajua kwamba wewe ni omba omba, wakikuona tu unakuja kuwaomba hela.
Amina.
Amen.
Sasa wanashangaa leo, mbona ombi ombi tena?
Yes.
Kuna nini kimetokea?
Amen.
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 Ndio.
Je, huyu si yule aliyekuwa akiketi na kuomba?
Je,
Wengine wakasema ndiye.
Wakasema ndiye.
Wengine wakasema la.
Hapana, haiwezekani.
Lakini amefanana naye.
Si tunavyomjua akikuona lazima akupige kibomu.
Amen.
Yes.
Yaani leo aje tu mpaka aondoke aje kupiga mtu kibomu.
Amina.
Huyu sura imefanana, sio yeye.
Amen.
Mimi nakwambia ukifunguliwa, ukipona, ukashinda vita ulionayo, watu wataulizana kama ni wewe. Sura wanaiona, lakini watasema hapana, haiwezekani kama ndio huyu.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Watakuona umebeba mtoto watashangaa.
Amina.
Watakuona unatembea wanashangaa.
Amina.
Watakuona umeolewa watashangaa.
Amina.
Watakuona unaendesha gari kubwa watashangaa.
Amen.
Watakuona kwenye ofisi kubwa kiyoyozi kinapiga.
Amina.
Watabaki wanashangaa.
Watashangaa.
Wanakuona unashuka kwenye ngazi, unatoka kwenye nyumba yako ya ghorofa kubwa, kiwanja kikubwa.
Amina.
Umewaalika njoo unitembelee.
Amen.
Wanasema ni huyu bro au sio yeye?
Amina.
Haleluya.
Hiyo ndiyo kazi ya Mungu ijidhihirishe ndani yako.
Amina.
Yaani jambo litokee ambalo ni la tofauti.
Amina.
Mungu wetu sio Mungu wa kawaida.
Amen.
Ni Mungu wa kufanya mambo ya tofauti yaliyozoeleka kwa wanadamu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yale ambayo hayatarajiwi ndiyo yeye anayafanya.
Amen.
Yale ambayo yamezoeleka anaacha kwa watu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida.
Amen.
Wewe unatakiwa watu wakushangae.
Kabisa.
Wewe unatakiwa udhihirishe kazi za Mungu ndani yako. Ndio maana umecheleweshwa jambo unalolitafuta.
Amina.
Ndio maana vita yako ni kali, ili wakikuona washangae.
Amen.
Kuna watu watashangaliwa hapa mta. Wewe mwenyewe uliyekaa naye leo anaweza akaja hapa Jumanne ijayo ukamshangaa.
Amen.
Mwangalie vizuri sura yake jirani yako, kama atakavyokuja ataingia tofauti sana.
Amen.
Sio kwa maombi haya. Nasema sio kwa maombi haya.
Amina.
Haya maombi lazima yalete matokeo kwa watu.
Amen.
Kazi za Mungu lazima zijidhihirishe.
Kabisa.
Akawaambia, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Amen.
La, kama mniamini basi amini katika kazi zake.
Amina.
Yaani kazi za Mungu, wewe unaniona hapa unanichukulia poa.
Ndio.
Lakini kazi yake ikupe imani katika ibada ya leo. Ikupe imani katika ibada ya leo.
Amina.
Inawezekana hauamini amini, lakini ipo kazi inafanyika kwenye ibada hii.
Amina.
Watu watapata kitu kikubwa hapa.
Amen.
Hebu sema amina.
Amina.
Mimi nina uhakika ninachokiongea.
Kabisa.
Yes, soma.
Amen.
Ndio.
Yeye mwenyewe alisema, Mimi ndiye.
Akasemaje? Mimi ndiye.
Mstari wa 10. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje?
Wakamwambia, Ilikuwaje bwana? Tunajua wewe ulikuwa tangu umezaliwa.
Amen.
Watu watakuuliza, Umeenda kwa mganga gani?
Amina. Amen.
Kuna mtu mmoja Jumanne hapa akanishangaza, ananiambia dada yangu amenipigia, sijamwambia kama nimepata ujauzito.
Amen.
Lakini kanipigia simu ananiambia nielekeze mganga aliye kunani. Ananiambia nielekeze dawa uliotumia ukapata mimba.
Amina.
Nikamwambia wewe si umpe namba yangu. Wewe mpe namba yangu, mwambie huyu babu.
Amen.
Huyu babu huyu.
Amina.
Ndiye mwenyewe aligusa tu tumbo hivi.
Amen.
Nikaipata ya uzeeni.
Amina.
Si ndio dawa yenyewe au kuna dawa gani tena? Ndio dawa hiyo.
Amina.
Kwa sababu wanafamilia wanajua wewe ulishakoma kuzaa.
Ndio.
Wanajua mume wako alishakoma kuzaa. Wanajua ulishavuka miaka.
Amina.
Leo tena wamepata taarifa.
Amen.
Kichefuchefu si kichefuchefu.
Ehe.
Unalala unageuka geuka.
Hapo.
Kizunguzungu kinakusumbua. Dalili zote zinaonyesha. Wenye darubini wameona kwenye ulimwengu wao. Wanaomba dawa. Kwa nini usiwape hiyo medicine?
Kabisa.
Wape namba. Amen. Ndio.
Mstari wa 11. Yeye akajibu.
Akajibu.
Mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope.
Aitwaye Yesu Alifanya tope.
Akanipaka macho.
Akanipaka macho.
Akaniambia, Nenda Siloamu ukanawe.
Akaniambiaje?
Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona. Mstari wa 12. Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui. Basi wakampeleka kwa Mafarisayo, yule aliyekuwa kipofu zamani. Mstari wa 14. Nayo ilikuwa Sabato hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho.
Ndio.
Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena, jinsi gani alivyopata kuona.
Akamuuliza, Uliponaponaje?
Amen.
Unajua ni lazima wakuulize.
Amina.
Kwa sababu kazi za Mungu zinatakiwa kudhihirishwa.
Amen.
Na wewe usichoke kuwaeleza.
Amina.
Usichoke kuwaambia.
Amen.
Nini kinakupa confidence siku hizi hapa mjini?
Amina.
Mwambie ninaye Yesu.
Amina.
Ninaye Mungu anayetenda.
Amen.
Hata nikilala njaa ninajiona nimeshiba tu.
Amina.
Hata nikiwa mnyonge, lakini ninajiona ni hodari kwa sababu ninaye Mungu aliye hai. Lazima waulizane, kazi za Mungu watatafuta wenyewe.
Amina.
Kumbuka hapa wanatafuta chanzo cha mateso alionayo,
Amina.
kwamba je, alilogwa akiwa tumboni kwa kupitia dhambi yake au dhambi ya wazazi? Mji wote wanajua historia ya huyu mtu,
Amina.
wanajua ya kwamba ni kipofu tangu tumboni. Historia wanaoijua kuhusu maisha yako iko karibu kubadilishwa, iko karibu kuwa tofauti na wanavyoijua wao, na ikibadilika lazima waweke vikao kujua chanzo ni nini.
Amen.
Tuendelee.
Amen. Tarudia mstari wa 13. Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani.
Kama Farisayo. Ndiyo.
Nayo ilikuwa Sabato. Hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho.
Ndiyo.
Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Akawaambia, alinitia tope juu ya macho.
Yaani majirani hawajarizika, wamepeleka kwa Mafarisayo wakuu.
Amen. Amina.
Haiwezekani nyinyi tuko naye huyu miaka yote hajapona, leo imekuwaje? Wanaanza kumzungusha mji mzima.
Amina. Alinitia tope juu ya macho, nami nikanawa, na sasa naona.
Nikanawa na sasa naona.
Mstari wa 16.
Ndiyo.
Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyo hakutoka kwa Mungu, kwa sababu haishiki Sabato. Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa matengano kati yao. Mstari wa 17. Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasema katika habari zake, kwa vile nilivyokufumbua macho. Akasema, ni nabii. Mstari wa 18. Basi Wayahudi hawakusadiki habari zake ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona. Hata walipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona.
Kesi nzito, kijiji kizima wameamua kuelekezana hadi kwa wazazi.
Amen.
Wanaenda kujua, jamani, kwanza ilikuwa kwaje hii kesi ya huyu kijana? Miongoni mwenu kuna mtu alitenda dhambi, wazazi?
Amen. Mstari wa 19.
Wazazi wanasemaje?
Wakawauliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu?
Ambaye mnasema.
Amen.
Yaani wanajua kabisa alikuwa kipofu na alikuwa akiombaomba.
Amina.
Lakini leo wanasema mnasema.
Amen.
Kama wanaipindisha pindisha hivi.
Amina.
Mbona kesi ya huyu jamaa imekuwa nzito? Kesi yako itakuwa nzito.
Amen.
Wachawi wataungana, watakaa vikao, wataulizana,
Amen. Amina.
Amen.
wataenda kwa baba yako mdogo, wataenda kwa dada yako, wataenda kwa bosi wako.
Amina. Amen. Amina.
Kila mtu ataulizwa.
Amen.
Maadamu Yesu atatenda kwenye maisha yako, acha waulizane, acha wachanganyane,
Amen.
Amina.
lakini tunamtukuza Mungu aliye hai.
Amen.
Yeye anatenda kwa wakati.
Amina.
Yeye anatenda kwa kibali.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na sasa hivi tutaanza kutembea kwa ishara hapa.
Amina.
Tutaanza kutembea kwa miujiza aliyotenda Yesu.
Amen.
Tunataka ifanyike mahali hapa.
Kabisa.
Tunataka tutembee nayo hapa.
Amen.
Kila siku watu wapokee uponyaji, watu wafunguliwe, giza liondoke, mateso yaondoke, vifungo vikatike.
Amina. Amen. Amen. Amina. Amen.
Haijalishi ni kifungo cha dhambi, haijalishi ni kifungo cha aina yoyote, maadamu Mungu ametutuma, tunaenda kufanya alichotutuma.
Amina. Amen. Ndio. Amen.
Sema amina mbele za Bwana.
Amina.
Tunataka kazi ya Bwana ijidhihirishe ndani yetu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yaani wewe hapo ulipokaa, ipo kazi ya Mungu imefichwa ndani yako.
Amina.
Ipo, imekaa kwa mtindo wa vita ulionayo.
Amen.
Imekaa kwa mtindo wa mateso ulionayo. Dhambi yoyote ambayo Umeshindwa kuiacha, umeshindwa kuishinda, inasubiri Mungu aingilie kati.
Amina.
Yaani ufungue moyo wako umwakabidhi Bwana.
Amen.
Bwana, nimeshindwa kuacha hii dhambi, naomba nikaribishe Roho Mtakatifu aniwezeshe, anisaidie.
Amina. Amen.
Kwa akili yako huwezi kuishinda mpaka pale utakapoamua kazi za Mungu zijidhihirishe ndani yako.
Amina. Amen.
Mtu yoyote mwenye kifungo kikubwa, ujue kuna kazi ya Mungu ndani yake imefichwa, imecheleweshwa.
Amina. Amina. Amen.
Utacheleweshwa, utaenda, utahangaika kwenye masomo, utahangaika kwenye mambo tofauti tofauti, lakini mwishoni dakika za majeruhi ndio unakuja kujua kumbe mimi ni mtumishi.
Amina. Amina.
Bora uanze sasa hivi. Haleluya.
Amen.
Kesi inaendelea, watu wanachanganyana, wazazi, majirani, mafarisayo, wengine wanasema bwana huyu sio, mbona amefanana naye tu, ni kama kopi tu.
Amina. Amina.
Unataka maadui waanze kukuuliza kama ndio wewe?
Amen.
Watakuuliza wewe, muulize Yusufu alipoenda kule Misri. Wao walimtupa kwenye shimo ndugu zake kabisa wa damu.
Amina.
Amen.
Amen.
Ndugu wa damu, kumbe ndio maadui zake, wakamtupa shimoni. Walipomtupa shimoni, wakamaliza kesi, wakamuuza baadaye kwa wapita njia.
Amina.
Miaka ikaenda, miaka ikaenda, njaa ikawapiga, wakaenda kutafuta chakula nchi za mbali.
Amen.
Wanakutana na bwana mkubwa, amevaa makoti, amevaa makofia, amevaa manguo ya dhahabu.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Yaani ukimwangalia hivi anatisha, ana mamlaka. Wanainama tu hivi, wanainama.
Amina.
Mpaka mwenyewe akawaambia, mimi ni Yusufu ndugu yenu muliyeniuza utumwani.
Amen. Amina.
Utajitambulisha upya kwao.
Amina.
Yaani nataka Yesu akubadilishe, alafu maadui wasikutambue kama ni wewe.
Amen. Amina.
Wakikuona utajitambulisha upya. Ni mimi Yusufu ndugu yenu mliyeniuza.
Amina.
Nawaona akina Yusufu mahali hapa.
Amen.
Nawaona akina Yusufu mahali hapa.
Amina.
Yaani wewe unachotakiwa tu ni kuacha kazi za Mungu zijidhihirishe ndani yako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kinachotufunga kazi za Mungu zisidhihirike ni dhambi. Dhambi ndio inayokamata, inayochelewesha, inayoweka uzito.
Amina. Amen. Amina.
Dhambi ndio inayokuweka katika utumwa.
Amen.
Maana anasema dhambi ni inakufanya kuwa mtumwa.
Amina.
Ili utake kufunguliwa lazima uikatae.
Kabisa.
Mpingeni shetani naye atawakimbia.
Pia.
Anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Amina.
Shetani akikukimbia, kazi za Mungu zinaanza kudhihirika, zinaanza kutokea. Unaanza kufanya, hata ukiimba kazi za Mungu zinadhihirika, hata ukiabudu, hata ukiomba.
Amina.
Yaani maombi yako hayatokuwa ya kawaida, hayatokuwa maombi ya kupayuka payuka, yatakuwa ni maombi yana nguvu ya kupasua miamba ya kichawi, yatakuwa na nguvu ya kupasua ngome za kishetani.
Amina. Amina. Amen. Amen. Amen.
Ngome za ukoo zitapasuka, wataitana, wataulizana kwamba huyu si ndio mtoto wa seremala?
Amina. Amen. Amen.
Bwana anafanya maajabu namna hii.
Amina.
Kumbe ni kazi za Mungu zimeanza kujidhihirisha ndani yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Hebu endelea kidogo, kuna sehemu hapo.
Amen. Mstari wa 19. Wakawauliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu? Amepataje?
Sikiliza, sikiliza wazazi nao wataalamu wajanja.
Amen. Amepataje basi kuona sasa? Wazazi wake wakawajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu Tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi aonavyo sasa hatujui.
Hatujui.
Wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe.
Muulizeni mwenyewe.
Amen.
Kesi imerudishwa tena kwa dogo.
Amina.
Alipoenda kwa mganga gani sisi hatujui.
Amen.
Amina.
Maana sisi mizimu ya kwetu tunaijua, haijamponya miaka na miaka.
Amina.
Huyu atakuwa kuna sehemu kaenda.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndugu zako watakurudishia mzigo.
Amina.
Kuna mahali umeanza kwenda wewe.
Amina.
Wanasema huyu amekuwa mtu mzima. Kwa hiyo si hatuwezi tena kumng'ang'aniza kwenye mizimu, kwenye makaburi, kwenye kuchinja chinja.
Amen. Amina. Amina.
Muulizeni mwenyewe alipoponea ni wapi.
Amen.
Watakuuliza na utawapa jibu kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo ngoma ikarudi tena kwa dogo.
Amina.
Ehe.
Mstari wa 22.
Ndio.
Wazazi wake waliyasema hayo kwa sababu waliwaogopa Wayahudi. Kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuafikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi. Mstari wa 23. Ndiyo sababu wale wazazi wake walisema, ni mtu mzima, muulizeni yeye. Basi mara ya pili wakamwita yule aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu, sisi tunajua ya kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui, najua neno moja, kuwa mimi nalikuwa kipofu na sasa naona. Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Na alikuwa kipofu na sasa naona.
Amina.
Amina.
Kwamba ni mwenye dhambi mimi sijui.
Amen.
Nachojua ni kwamba sasa hivi nikifumbua macho I can see.
Amina.
Ehe.
Basi wakamwambia, alikutendea nini? Alikufumbua macho jinsi gani?
Wanataka kujua muujiza ulitokeaje tokeaje.
Amen.
Kashawaeleza mara tatu au mara nne, lakini wanamuhoji tena. Kama polisi vile, ukienda swali hilo hilo unaulizwa mara tatu mpaka ujichanganye. Yaani wao wanataka tu ujichanganye.
Amina.
Amina.
Kwenu mko wangapi? Tupo wanne. Wewe mzaliwa wangapi? Wanne. Kwa hiyo una wadogo zako wangapi? Wawili. Ushajichanganya. Haleluya.
Amen.
Ehe, tuendelee.
Akawajibu, nimekwisha kuwaambia.
Na yeye dogo akaamua kukaza.
Amen. Akawajibu, nimekwisha kuwaambia, wala hamkusikia. Mbona mnataka kusikia tena? Ninyi nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake? Basi wakamshutumu wakasema, wewe u mwanafunzi wake yule, sisi tu wanafunzi wa Musa. Sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule hatujui atokako. Yule mtu akajibu akawaambia, hii ni ajabu kwamba ninyi hamjui atokako, naye alinifumbua macho. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Mstari wa 32. Tokea hapo haijasikiwa ya kuwa mtu ameyafumbua macho ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo. Mstari wa 33. Kama huyo asingalitoka kwa Mungu, asingeweza kutenda neno lolote. Wakajibu wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu, nawe unatufundisha sisi? Wakamtoa nje. Yesu.
Kumbe yapo hapo.
Amen. Amina.
Kumbe wao kijijini walijua huyu amezaliwa katika dhambi.
Amina.
Ndio maana wale wanafunzi walipompelekea, yaani wanafunzi wa Yesu na wenyewe walimpelekea Yesu kimtego mtego.
Amen.
Kwa sababu mji mzima wanajua huyu dogo kazaliwa kwenye dhambi, ndio maana kipofu. Wakamuuliza Yesu, je, nani aliyetenda dhambi?
Amina.
Yesu naye kwa sababu ni akili kubwa akawapiga juu kwa juu.
Amen.
Dogo aliyepona naye akawaambia, mbona mnaniuliza sana? Na nyinyi mnataka kuwa wanafunzi wake nini? Mnataka niwape namba?
Amina.
Yaani ingekuwa leo manake angewaambia, unataka namba yake nikupe?
Amina.
Aliyeniombea nikapata mtoto.
Amen.
Aliyeniombea nikasimama.
Amen.
Kama unataka namba wewe sema moja kwa moja.
Amina.
Acha kuzunguka zunguka.
Amen.
Kwa sababu na wewe una vifungo vya kwako. Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Akamwambia wewe umezaliwa kwenye dhambi, usituchanganye. Kitu kikubwa cha kujua ni kwamba kuna chanzo katika kila tatizo ulilonalo.
Amina.
Na miongoni mwa vyanzo vibaya ni dhambi. Dhambi ya kwako binafsi, dhambi ya wazazi, zote zina uwezo wa kukufunga ukateseka sana.
Amina. Amina.
Tuliona hapa siku ya Jumanne ya kwamba Bwana huwapatiliza watu wana kwa uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne.
Amen. Amina.
Kwa hiyo vizazi vya nne, wewe unateseka kwa dhambi ya kizazi cha nne.
Amina.
Babu mzaa babu mzaa babu mzaa babu aliiba kuku huko.
Amen. Amina.
Wewe ndio unateseka leo.
Amen.
Sasa kuna zingine wewe unazifanya dhambi ambazo zitawaathiri watoto wako mpaka na vitukuu.
Amina.
Hii ni principle ya Biblia ya kiroho. Mambo ya kiroho ndo yako hivyo. Na sisi ni watu wa kiroho, tuliumbwa kutoka kwenye pumzi ya Mungu.
Amina.
Kwa hiyo ni lazima tuyafuatilie mambo ya kiroho yanasemaje kuhusu vifungo.
Amen.
Yani adui anapata wapi uhalali wa kukufunga kizazi?
Amina.
Lazima pawe na uhalali fulani.
Amen.
Lazima pawe na uhalali fulani.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo na yeye mwenyewe ameendelea kukua mpaka amekuwa mtu mzima. Angekuwa na maarifa kama ni dhambi ya wazazi, manake tayari angekuwa ameshaomba, kama ni toba ameshajitenga nayo.
Amina. Amen.
Kuna mengine yeye mwenyewe anajitengenezea. Kuna mengine sisi wenyewe tunayatengeneza, yanatufunga.
Amina. Amen.
Pamoja na kwamba wazazi wana eneo lao, lakini wewe mwenyewe je, uko sawa sawa?
Amina.
Uko safi?
Amen.
Hauchangii chochote hapo kwenye kifungo chako?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mbona tukiomba sana, tumeshaomba kupasua ngome za ukoo, kufuta dhambi za vizazi na vizazi, mbona bado shida iko pale pale?
Amina.
Nani ametenda dhambi?
Amen.
Na ikifika kwenye hilo eneo, watu wanataka kuisogeza upande wa pili kwa mtu mwingine. Hataki kubeba mzigo wake mwenyewe.
Kabisa.
Yaani akienda kwa nabii, anataka nabii amtabirie ya kwamba anayekuloga
Amina.
ni babu, baba mdogo, wifi yako.
Amina. Amen. Amina.
Manake anatafuta dhambi, nani ametenda dhambi, nani ameloga hapa.
Amina.
Lakini nabii akamtamkia kwamba unakumbuka siku fulani uliiba mume wa mtu.
Amina.
Yule mwanamke alijua kwamba umechukua mume wake na amekulaani.
Amina.
Hawezi kukubali. Anasema huyu nabii feki. Anaenda kutafuta nabii mwingine.
Amina.
Yaani ukitaka watu wakimbize, watabirie kuhusu dhambi zao.
Amina.
Hapa Jumanne tunasali wawili.
Amina.
Amen.
Amen.
Ila ukitaka sherehe ifanyike, wajae, kanisa lifurike, wewe waambie tu hapa shangazi anapinduliwa leo.
Amina.
Shangazi anakatwa mtama.
Amen.
Shangazi anapigwa kichwa chini miguu juu.
Amina.
Hapo sherehe.
Hapo ni party. Yeah. Wewe unashangilia shangazi anapinduliwa wakati wewe mwenyewe umetoka kupinduliwa.
Amina.
Haleluya. Kweli si kweli?
Kweli kabisa.
Ndio, kwa sababu shangazi tuna uwezo wa kumnyamazisha, na kuna mingine maombi yameshafanyika ya kila aina mpaka watesi wamekufa.
Amina.
Bibi alishakata moto.
Amen.
Mbona bado hujafunguliwa?
Hapo sasa.
Nani ametenda dhambi?
Amina.
Muulize jirani yako, nani ametenda dhambi?
Nani ametenda dhambi?
Muulize jirani yako, chanzo ni nini?
Chanzo ni nini?
Wapi tunapokosea?
Wapi tunapokosea?
Yaani kuanzia leo kama kila mtu akanyoka hivi. Mbona hapa tunakuwa na ibada fupi tu.
Kabisa.
Tunakuja tunaimba nyimbo mbili tatu, tunatoa sadaka, watu wanaendelea na maisha.
Amen.
Pepo hapati nafasi.
Kabisa kabisa.
Hapati nafasi ya kukurudia.
Amina.
Hapati nafasi ya kurudi tena.
Amen.
Maana pepo mchafu huwa anarudi.
Amina.
Ana njia yake mwenyewe, anajua mlango wa kupitia.
Amen.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tulisoma jinsi Nabii Ezekiel alipoomba toba, Nabii Nehemia alipoomba toba kwa ajili ya wana wa Israeli. Haleluya.
Amina.
Akamwambia Mungu, watu wangu, watu wa Israeli na nyumba ya baba yangu wametenda dhambi, tumetenda dhambi. Tunaomba msamaha kwa ajili ya dhambi, makosa na uovu.
Amina.
Dhambi, makosa na uovu.
Na
Watu wa Israeli na watu wa nyumba ya baba yangu.
Amina.
Kwa hiyo kama ukiingia kwenye toba ya kweli kweli, unapambana na vitu vya levo hizo, kuanzia dhambi binafsi, dhambi ya familia, manake ni nyumba ya baba yako.
Amen. Amina.
Unaingia kwenye dhambi ya ukoo, dhambi za kabila,
Amina. Amen.
dhambi za taifa.
Amina.
Manake ni dhambi, makosa na uovu. Vitu vitatu vyote vinatakiwa kutubiwa.
Amina.
Makosa, yaani kumwangalia mwenzako tu vibaya ni kosa, unatakiwa utubu. Sio dhambi, lakini ni kosa.
Amina.
Kuchelewa kwenye ibada, kutokutii viongozi wako kwenye mazoezi ya kwaya, wewe unajiamulia leo bana sijielewi elewi, ni makosa.
Amina.
Ndio maana toba sio hii toba tunayoomba hapa dakika 20 tu.
Amina. Amina.
Ukianza kuomba kweli kweli toba, Mungu mwenyewe anakuonyesha kila kitu.
Amina.
Anakukumbusha dhambi hadi za vizazi.
Amen.
Unaweza ukalala ukaanza kuona mababu wanapigana.
Amina.
Hauwajui, hujawahi kuwaona. Kwa hiyo manake Yesu anakuonyesha kwamba anza kuomba toba kuhusu damu hizo zilizomwagika.
Amina.
Unaanza kuona viumbe vya ajabu ajabu kwenye nyumba ya baba yako. Kumbe kuna miungu bado mlikuwa mnaiabudu.
Amina.
Mungu anataka uitubie.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yapo madhara makubwa sana katika dhambi.
Amina.
Naomba tusome Warumi 6 mstari wa 23. Mwingine anisomee Isaya 59:2. Soma.
Amen. Nitasoma kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 23.
Ndio.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen.
Karama ya Mungu ni uzima wa milele.
Amen.
Kwa hiyo Mungu ameshaweka karama ndani yetu ambazo ndio zinazotupa uzima wa milele. Karama ulionayo, unanisikia Kefa? Karama yako ndio uzima wako wa milele.
Amina.
Kila mtu anayo karama ya Mungu ndani yake.
Amina.
Kwa kupitia hiyo karama ndio Mungu anataka ajidhihirishe. Ndio Mungu anataka akupe uzima wa milele.
Amen.
Ndio Mungu anataka uishi kupitia karama.
Amina.
Usiishi kwa kutumia akili tu ya vitu ulivyosoma hapa duniani.
Amina. Amen.
Ile karama Mungu aliyoweka ndani yako ndio itakayokupa maisha.
Amina.
Kama kitu ulichokisomea, ujuzi ulionao unaendana na hiyo karama, ndio inakupa advantage zaidi.
Amina.
Amen.
Amen.
Inakupa advantage zaidi ya kuishi, ya kuwa mzima, yani milele ukae sawa.
Amina. Amina.
Lakini alipoanza amesema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo dhambi inapambana na karama Mungu aliyoweka ndani ya mtu. Dhambi inapambana na uzima Mungu aliyoweka ndani ya mtu. Je, una karama gani?
Amina.
Kupitia hiyo karama ndiyo uzima wako.
Amen.
Uzima wako upo katika karama Mungu aliyoiweka.
Amina.
Yaani amekudesign. Maandiko yanasema hivi, yeye mwenyewe hutoa kwa kila mmoja tofauti tofauti, lakini roho yule yule.
Amina.
Anamwekea huyu, anamwekea huyu, anamwekea huyu.
Amen.
Kumbe alivyoweka alikuwa anataka uishi ndani ya karama, usiishi nje ya hiyo karama.
Amina. Amen.
Sasa kitu kibaya ni kwenda miaka yote bila kujua, kwa sababu shetani anafurahia kuifunga karama yako kwa kupitia dhambi za ukoo, kwa kupitia dhambi za familia, kwa kupitia dhambi binafsi.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Yaani itokee neema ya Mungu ukaitambua hiyo karama yako, umshukuru sana Bwana.
Amina.
Lakini watu wengi wanafungwa kwenye ngome za dhambi za ukoo ili wasitambue karama zao. Kwa sababu ukishajua tu karama, ukaanza kuishi ndani ya karama, ndipo na kazi za Mungu zinaanza kudhihirika.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Zikianza kudhihirika ndipo uzima wako wa milele, kwamba hata wewe utaishi milele.
Amina. Amen. Amina.
Kuishi milele maana kazi zako utakazozifanya zitakuwa na uzito hapa duniani, kila mtu atakumbuka vizazi na vizazi.
Amina.
Lakini shetani anaipindua hiyo, badala ya jina lako kuishi milele, dhambi yako ndiyo inayoishi milele, kwa sababu unazaa watoto katika dhambi na wenyewe wanapitia katika adhabu hiyo, kizazi cha kwanza mpaka cha ngapi?
Mbele. Cha nne.
Mpaka cha nne.
Amina.
Amen. Haleluya. Kizazi cha kwanza mpaka cha nne.
Cha
Kuna mtu hapa ambao kwao vizazi vinne vipo. Yaani kuna bibi yako, bibi mzabibi mzabibi au babu mzababu yupo. Mama wewe una wajukuu na una vitukuu bado. Kwa hiyo yule mjukuu wako yule, maana ni kizazi cha tatu. Kwa hiyo dhambi ya wazazi wako wewe inafika mpaka kwa kitukuu, maana kizazi cha nne.
Amina.
Kwa hiyo dhambi inaishi, uhai unapotea, uzima unapotea. Haleluya.
Amina.
Ukitaka kuishi milele usitende dhambi, bali ukae katika karama ya Mungu iliyo ndani yako, ndipo kuishi milele.
Amina. Amina.
Hebu sema amen.
Amen.
Mwingine anisomee hiyo.
Amina. Nitasoma kitabu cha Isaya 59 sura yake ile ya pili. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Lakini maovu yenu yamewafarikisha nyinyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Amen.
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 Kuna vitu muhimu hapo. Maombi yamewafarikisha, maana yake yamewatenga.
Amina.
Maovu yanakutenga na Mungu, na dhambi zimeuficha uso wake msiuone.
Amina. Amina.
Kwa hiyo dhambi, uovu, makosa inakufanya usione uso wa Mungu hata ukiutafuta vipi. Anasema hata hataki kusikia. Mungu mwenyewe anakuwa hataki kusikia.
Kusikia.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati anasema, na ikiwa usipotii sauti ya Bwana ndipo malaana yote yatakujilia. Kwa hiyo kuna kuukosa uso wa Mungu, kuna kufarakishwa naye, kuna laana kuambatana na wewe.
Amina.
Haya yote ni madhara ya dhambi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Muulize Anania na Safira, walitenda dhambi, mauti ikawapata.
Amina.
Sema amen mbele za Bwana.
Amen.
Sema amina mbele za Bwana.
Amina.
Kuna watu wengi ambao Yesu alikuwa akitenda muujiza kwao, anawaambia na chanzo cha shida yao, kwamba wewe shida yako ni nini?
Amina.
Dhambi. Anamponya, alafu anamwambia usirudie tena kutenda dhambi.
Amina. Dhambi.
Manake yeye chanzo chake cha kifungo alichokuwa nacho ni dhambi.
Amina.
Mwingine anakuja anamponya, alafu anamwambia wewe usirudi tena kijijini, shida yako imetoka kijijini kwenu.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ni lazima kila mtu kupeleleza chanzo cha pambano ulilonalo, kwa sababu unaweza ukawa umemlaumu babu au bibi au shangazi, lakini we mwenyewe una pati yako una play katika kujifunga zaidi, kuchochea ile kamba ikukamate. Kama wewe utakaa vizuri kwa maombi yote ambayo tunayaomba miaka na miaka, kwa mafundisho yote ambayo tumefundishwa, tumefundishana, tumefundishwa, tumesikiliza, tumesoma Biblia, tumejua mbinu za kukomboa vizazi mpaka vya nne.
Amina. Amina.
Maanake itakiwa tuwe tayari tupo huru.
Amina.
Mengi, asilimia kubwa ni sisi wenyewe
Amina.
ndio tunajiloga.
Amina.
Kwa hiyo hapo ulipo ujipeleleze, ujichunguze. Haleluya.
Amina.
Ujichunguze ya kwamba je, kila siku ninapoenda alafu ninairudia dhambi bila ya kumwomba Roho Mtakatifu wala kumkaribisha anisaidie, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye msaidizi wetu.
Amina.
Lakini tunamkufuru, hatutaki kumpa nafasi akae ndani yetu ili dhambi isikae ndani yetu.
Amina.
Matokeo yake unakuwa unapenda tu kuombewa, alafu ukaendelee na mambo yako,
Oh.
ukaendelee na hatua zako zile zile. Kubadilika hapana.
Amina.
Wokovu ni mabadiliko.
Amen.
Wokovu sio kwa nje.
Amina.
Wokovu ni ndani.
Amina.
Unawaza nini?
Amen.
Unafikiria nini?
Amen.
Unapanga kitu gani?
Amina.
Katika vita, katika magonjwa.
Amina.
Huo ndio wokovu.
Amina.
Sio wokovu wa makaburi yaliyopakwa chokaa. Amen.
Amina.
Tulikuwa na somo la makaburi yaliyopakwa, maana yake watu waliovaa maski.
Amina.
Kwa nje amevaa, lakini ndani sura ni nyingine.
Amina.
Vituko ni vingine.
Amina.
Yaani wazandiki.
Amina.
Ile roho ya uzandiki inakufanya utende dhambi na usiwe na hofu yoyote wala usishituke.
Amina.
Uendelee tu, umeshajihalalishia.
Amina.
Yaani kuna baadhi ya dhambi umeshaziona kwamba hizi ni sehemu ya maisha, ni dhambi yangu.
Amina.
Na ndio hiyo hiyo inayokufunga.
Amen.
Ndio hiyo hiyo, sababu ni mlango. Yaani kila mtu, mapepo yanajua mlango.
Amina.
Wanajua ni wapi pa kukupata.
Amen.
Wanajua huyu akifungua tu mdomo, huyu ni kumpelekea tu kanyuzi fulani hivi.
Amina.
Ukimpelekea kaumbea,
Amen.
hawezi kukaa nao.
Amina.
Hapa kama panataka kupasuka hapa, anajisikia atafute tu mtu wa kumhadisia.
Amina.
Aweke na yeye machumvi yake hapo.
Amen.
Ndio akitapika hivi yeye ndo anasikia amani.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hicho ndio chenyewe kinachokufunga.
Amina.
Hiyo ndio dhambi yako inayokukamata.
Amen.
Ukaweza tu kuishinda hiyo.
Ndio.
Yaani yeye kazi yake ni kuwasema watumishi wa Mungu tu.
Amina.
Anadili na watumishi.
Amina.
Mambo yake na familia yamemshinda. Anakaa kufuatilia watumishi wa Mungu.
Amina.
Amen. Utaumia.
Amina.
Watumishi wa Mungu wana mafuta.
Amina.
Wana mamlaka.
Amen.
Wakikasirika kidogo unakaukiwa.
Amina.
Wakikasirika kidogo unaharibikiwa.
Amina.
Ndio shida ya watumishi, ndio hiyo.
Amina.
Muulize Ahabu. Alipokuwa anasumbuana na Elia. Ni Elia au ni Elisha? Akamwambia hapataonyesha mvua wala umande kwa miaka, isipokuwa kwa neno langu tu.
Amina.
Na kweli mvua haikunyesha. Wengine walikuwa wakimchezea na asusha moto wanachemka. Amen.
Amina.
Kila mtu ana sehemu yake ambapo anajikwaa kila siku. Hapo hapo ndo leo umwambie Yesu, wamenilogea vipi huu mdomo wangu?
Amina.
Aka kamdomo.
Amen.
Mwambie jirani, tatizo kamdomo.
Tatizo kamdomo. Kamdomo.
Haleluya. Yaani kuna pepo lenyewe limekaa kwenye kamdomo. Linatoka linaenda hapo. Tukiomba hapa anaanza maneno ya Roho Mtakatifu ndio yanatoka.
Amina.
Lakini pepo linajua pale ndio penye mlango wangu pale.
Amina.
Akishuka tu kamerudi pa, anaanza kutamka makufuru. Maneno ya makufuru.
Amina.
Alafu anatamka kirahisi. Kumbe ndo hayo hayo yanayompeleka kuzimu.
Amina.
Leo Yesu aturehemu.
Amen.
Leo Yesu atusamee.
Amina.
Leo Yesu atufungue.
Amen.
Uko tayari kufunguliwa?
Amina.
Uko tayari kuachiliwa?
Amen.
Sema nipo tayari.
Nipo tayari.
Sema nipo tayari.
Nipo tayari.
Naomba tusome Yohana 5. Kuna mtu mmoja napo tena alitendewa muujiza wa ajabu ajabu hivi na Yesu. Yohana 5, tuanzie tu mstari wa kwanza tushuke nao. Na hapo ulipokaa endelea kutafakari. Shida yako imeanzia wapi?
Amina.
Na imeanza lini?
Amen.
Ndio.
Amen. Nitasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa kwanza na kuendelea. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi.
Ndio.
Naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Betizasha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, Vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza, badala ya maji kutibuliwa, akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi kwa muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
Amekuwa hawezi kwa miaka mingapi?
38.
Miaka 38 ana ugonjwa.
Amen.
Amen.
Amina.
Wakati wewe hata hiyo 20 bado hujafikia.
Amen.
Hata hiyo 30 bado hujafikia.
Amina.
Wenzako kwenye ugonjwa tu 38.
Amen.
Hapo hujahesabu miaka yake aliyokuwa mzima. Amen.
Amen.
Kwa hiyo inawezekana labda ana miaka 50 au ana miaka 60. Kwa hiyo katika ile miaka yake 60 ukitoa 38, miaka 22, 22 pengine ndio ugonjwa ulimpata.
Amen.
Alipokuwa 22. Amestruggle nao for 38 years. Watu wanakombolewa, wanapona.
Amen.
Yeye yuko pale pale.
Amina.
Lakini kuna sababu ya kumfanya astruggle kwa miaka hiyo yote.
Amen.
Achelewe kwa miaka hiyo yote. Yeye anasema hivi, sababu ni kwamba hakuna mtu wa kuniweka birikani.
Amen.
Hakuna mtu wa kunisaidia.
Amina.
Wanadamu wasikie sababu zao, wanapenda kulaumu watu wengine.
Yes.
Amen.
Amina.
Shangazi hakunipa mtaji.
Hey.
Anayo hela kabisa ya kunisaidia lakini hanipi. Yaani kwani ndugu zangu mimi wana uwezo, lakini hamna hata mmoja anayenisaidia.
Uwezo.
Hiyo kesi ninazo nyingi hapa.
Hey.
Wewe wakati unasubiri kusaidiwa, na wewe mwenyewe kuna nini kwako kinachozuia watu wasikusaidie?
Amina.
Kinachozuia Mungu asikuletee watu?
Amina.
Amen.
Amen.
Anza kwanza upande wako mwenyewe, jipeleleze.
Amen.
Amen.
Huyo akaanza tu kulalamika. Ehe.
Mstari wa 7. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani.
Unasikia vituko hivyo?
Amen.
Ndio.
Maji yanapotibuliwa.
Sina mtu.
Amina.
Usitegemee watu.
Amen.
Amen.
Hamna mtu, sema hamna mtu.
Hamna mtu.
Sema hamna mtu.
Hamna mtu.
Sema sina mtu.
Sina mtu.
Ninaye Yesu.
Ninaye Yesu.
Huyu Yesu amekuja pale direct.
Yes.
Wewe bado unawaza mambo ya watu. Achana na watu, yuko Yesu hapa.
Amen.
Ndio yeye anaongea na wewe.
Amina.
Mwambie jirani, achana na watu.
Achana na watu.
Achana na watu.
Achana na watu.
Yupo Yesu.
Yupo Yesu.
Analo neno la uzima.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Yaani Yesu amesimama hapo, wewe bado unawaza kuhusu watu, achana nao.
Hey.
Amina.
Ndio.
Ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Watu wanakukatiza.
Amen. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda.
Kawa mzima. Akaenda.
Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo.
Sabato nyingine tena.
Amen. Mstari wa 10.
Kumbe huyu naye aliponywa siku ya Sabato
Amina.
Hey.
kama yule kipofu.
Amen.
Ndio. Ikawaje?
Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro.
Wachawi hawataki upone.
Amen.
Amen.
Akawajibu, Yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende.
Akawajibuje? Ndiye aliyeniambia Uende.
Yes.
Basi wakamuuliza, Yule aliyekuambia jitwike uende ni nani?
Wakamuulizaje? Nani huyo?
Amen.
Ndio.
Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani.
Hakumjua.
Amen.
Tuendelee tu.
Maana Yesu alikuwa amejitenga kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Badala ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena.
Amen.
Amina.
Amen.
Kumbe tatizo lake ilikuwa nini?
Dhambi.
Ila yeye alipoulizwa anasema kuhusu watu.
Amina.
Bwana, sina mtu wa kunibeba. Si uache dhambi.
Amen.
Amina.
Acha dhambi, watu watakuletea mtaji.
Amina.
Amen.
Amina.
Mbona kwenye swala la dhambi amina hazipo jamani?
Amina.
Yesu mwenyewe alikuwa anawaambia watu msitende dhambi.
Amen.
Mimi hapa nimetumwa na huyo huyo.
Amen.
Akamwambia hebu rudia hiyo.
Nitarudia mstari wa 10.
Kumbuka ya kwamba amekaa kwenye ugonjwa kwa miaka mingapi? 38.
Yes.
Ehe.
Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi.
Angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, Baya zaidi.
Amen.
Maana yake ile 38 years cha mtoto.
Amen.
Amen.
Ila ukirudia
Yes.
linalokupata inaweza ikawa mara mbili. Kwa hiyo mara 38 mara mbili ni ngapi? Ngapi? 76.
Amen.
Unakuja kurecover ukiwa na miaka 200 huko ndio unapona. Utairudia dhambi kwa mtindo huo. Sasa hicho ndio kinachotufanya, jinsi unavyoirudia dhambi yanarudi mara mbili: mateso, tabu, magonjwa.
Amen.
Ndio maana hayaponagi.
Amen.
Kama uliumwa kichwa siku 3 na hicho kichwa kilisababishwa na dhambi, alafu ukaja hapa kwenye ibada tukaomba ikaachia.
Yes. Amen.
Ukaenda tena ukadunda.
Yes.
Ukadunda dhambi.
Amen.
Ukaidunda sasa hivi utaumwa kichwa siku ngapi? 6.
Amina.
Mbona kwani siponi? Hebu simama juu, utapona leo.
Amina.
Simama leo upone.
Amina.
Ila usijue hesabu.
Amina.
Ukienda haya mambo kimahesabu kama mathematician, tatizo hesabu yenyewe uliikimbia. Namba.
Amen.
Nyie watoto hesabu msikimbie, sawa? Sema amen. Watoto wote hapa hesabu nataka uwe nazo.
Amina.
Ndio maana unatakiwa ujue mahesabu ya mapepo, mahesabu ya magonjwa.
Yes. Amina.
Ukayajua vizuri dhambi unaikimbia, hutarudia.
Yes.
Sema amina kama umenielewa.
Amen.
Sema amina kama umenielewa.
Amen.
Kwenye familia pana dhambi za uasherati, pana dhambi za zinaa, pana dhambi ya nguvu za uchawi, uganga.
Yes.
Vile vitu vyote vinarithishwa na vinafunga mambo mengi kwenye familia.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema leo.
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 Namkataa shetani na kazi zake zote na vifungo vyake vyote, mahali popote aliponikamata katika makosa, katika dhambi, katika uovu, nakataa, sitafungwa tena, sitakamatwa tena, sitashindwa tena.
Namkataa shetani kazi zake zote na vifungo vyake vyote, mahali popote aliponikamata katika makosa, katika dhambi, katika uovu, nakataa, sitafungwa tena, sitakamatwa tena, sitashindwa tena.
Mitego yoyote ya dhambi kuanzia leo najitenga, najitenga, najitenga kwa jina la Yesu.
Mitego yoyote ya dhambi kuanzia leo najitenga, najitenga, najitenga jina la Yesu.
Nakataa vifungo vyote Nakataa utumwa wote, utumwa wa dhambi, utumwa wa makosa, utumwa wa uovu, kwa jina la Yesu.
Nakataa vifungo Nakataa utumwa wote, utumwa wa dhambi, utumwa wa makosa, utumwa wa uovu, kwa jina la Yesu.
Sema amina mbele za Bwana.
Amen.
Sema amina mbele za Yesu.
Amina.
Watu walio tayari kukataa kazi za ibilisi, kukataa uovu, walio tayari kuokoka kweli kweli, walio tayari kujikana kweli kweli, yaani ukae wiki moja nzima bila kutenda dhambi yoyote, bila kufanya jambo lolote baya, bila kumwazia mtu vibaya, hautakuwa mtu wa kawaida, hautakuwa jinsi ulivyo.
Yes. Ndio. Yes. Amen. Amen. Yes. Amen. Lolote. Amina. Wa kawaida. Ndio.
Na kuhakikishia, majini yatakuogopa, wachawi watakuogopa, mapepo yatakuogopa.
Yes. Amen. Wataogopa. Ndio.
Yaani ukiingia sehemu mapepo yanakimbia.
Yanakimbia.
Yaani ukikanyaga mahali mashetani yanatafuta mlango wa kutokea, yanatafuta mahali pa kukimbilia, yanasema nyumba imechafuka, yanasema anga limechafuka, amekuja mharibifu huyo, amekuja wa kutuharibia.
Yes. Ay. Imechafuka. Imechafuka.
Kwa nini anatukataa? Kwa nini anakataa kazi zetu? Watasema wewe kiburi, watasema wewe ufai, lakini wewe unamtukuza Bwana, lakini wewe unamtukuza Jehova.
Ndio. Ufai. Amen. Amen.
Kuna watu watakuwa matajiri kwa sababu ya dhambi wameiacha.
Ya.
Kuna watu watafanikiwa, kuna watu watapandishwa vyeo.
Ndio. Yes.
Jitenge na uovu, jitenge na dhambi. Acha Roho wa Bwana atusaidie leo, atutetee leo. Inua mikono yako kwa Bwana, sema: E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, achilia Roho Mtakatifu aje sasa, ashuke sasa, ateremke sasa, anijaze, anisaidie, kwa kuwa ulisema umetuachia msaidizi, na yeye ni Roho wa Bwana. Atusaidie leo katika kuepuka dhambi, katika kuikwepa dhambi. Roho Mtakatifu nijaze. Inua mikono yako mwabudu Yesu kwa dakika moja, ukiita nguvu za Roho Mtakatifu. Kuna hali fulani umepitia mateso na vifungo. Kuna watu umewalaumu muda mrefu ya kwamba hawakusaidii, ya kwamba hawakushiki mkono, ya kwamba hawakupi fursa. Lakini Bwana anasema usirudie dhambi. Lakini Bwana anasema usitende tena dhambi. Kuna mahali tulimkosea Jehova. We need to repent. We need to repent. Unatakiwa kumwomba Bwana msamaha, kwa sababu tumechezewa na mapepo, tumechezewa na nguvu za giza, kwa sababu ya milango tuliyoifungua. Inua mikono yako, fungua moyo wako. Yesu ndiye msaidizi wetu. Roho Mtakatifu ndiye msaidizi wetu. Anasema mtamkimbia shetani, mtampinga shetani naye atawakimbia, wala msimpatie ibilisi nafasi. Kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 27 anasema msimpatie ibilisi nafasi. Wagalatia 5:16 anasema enendeni kwa Roho, wala hamtamzitimiza kamwe tamaa za mwili. Ukienenda katika Roho, tayari tamaa za mwili umezishinda. Oh, anayependa mwili anamkataa Roho wa Bwana. Wewe jiachilie Roho wa Mungu atawale mwili wako sasa hivi. Wewe jiachilie Roho wa Bwana ashuke ndani yako sasa hivi. Acha milango ya Roho Mtakatifu ingie. Acha nguvu za Roho wa Bwana ziachiliwe juu yako. Oh, dhambi zinaenda kuchomoka. Mapepo yanaenda kuchomoka. Vifungo vinaenda kuachia. My Lord, my God. The power of the Holy Spirit. Inua mikono, fungua roho. Yes.
Niguse kwa Roho wako,
Oh yes, Jesus.
Ee Yesu,
Nataka tuenende katika roho.
Usinipite,
Ukienenda katika roho, wala hamtazikimbilia tamaa za mwili.
nipe neema yako,
Tamaa za mwili. Tamaa za mwili zimetufunga wapendwa.
niguse kwa roho wako.
Hey! Wache roho akuguse, akutane na wewe katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Wewe utakuwa na nguvu ya kumshinda adui. Utakuwa na power ya kupambana na nguvu za giza. Wakati unapoguswa na Roho Mtakatifu, atakujaza, atakujaza, atakusaidia katika kuugua, atakusaidia katika kuugua, atakusaidia katika kuugua, atakusaidia katika kuugua. Kwa nini uchumi umekamatwa? Kwa nini ndoa zimekamatwa? Mlango wa ndoa. Oh, dhambi. Yesu tusaidie katika kuugua. Omba katika kuugua. Neema ya Yesu. Niguse kwa roho wangu.
Yesu,
Oh Yesu, usinipite,
usinipite, nipe neema yako,
nipe neema yako.
Oh, niguse, niguse kwa roho wako. Ee Yesu, usinipite, nipe neema. Niguse kwa roho wako, niguse kwa roho wako.
Yes, my Lord, bado
Ee Yesu, usinipite,
tafuta kuguswa, tafuta kuguswa. Roho Mtakatifu anagusa vitu visafi, anatafuta watu waliopondeka moyo, watu waliougua kutokana na dhambi. Yes, Angela, Yesu anakugusa. Yesu anakutembelea dada. Yesu anakugusa jioni ya leo. Yesu nitembelee. Gusa dada yule.
Niguse kwa roho wako. Ee Yesu, usinipite. Nipe neema yako, nipe neema.
Oh my Lord.
Ninakuamania mwenye kuniwezesha. Ninakuamania Yesu, ninakuamini
Fungua moyo wako wewe. Kwa nini usijiachilie?
mwenye
Kwa nini usipaze sauti sasa?
kuniwezesha.
Ndio, ndio. Yes.
Yesu,
Bado sijakuelewa. Wewe mama, jiachilie hapo.
nipe
Neema inataka kuachiliwa sasa.
Oh,
Ninako amani
mwenye
wenye kuniwezesha.
ninakuamania.
Oh Jesus. Asante Jehova, asante Bwana. Naona watu wako wanapokea hapa. Naona watu wako wanafungua mioyo yao. Oh Jesus. Usinipite, nipe neema yako.
Nipe neema yako, Oh Yesu,
Yesu, usinipite, nipe neema.
Sema
Kuna kitu kinakusumbua, kuna kitu kinakutesa. Mwache Roho Mtakatifu ashuke, mwache Roho wa Bwana akufungue. Anashuka sasa, anatembea sasa. Yes. Yeah.
Nipe neema yako, nipe neema yako. Wewe usinipite, Roho, usinipite,
Kuna magonjwa yanaondoka leo. Kuna magonjwa yanakuachia. Huyo mtu alikuwa hawezi kwa miaka 38, alikuwa hawezi. Birika linapotibuliwa, malaika anaposhuka, watu wengine wanapona, yeye haponi. Wengine wanapona, yeye haponi. Kumbe ni dhambi ilikuwa imemshikilia. Kuna uzito umekukamata, kuna uzito unakufunga. Yesu akuinue leo. Yesu akuweke kwenye birika. Leo utapata nguvu ya kuingia birikani. Yeah. Bado, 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 bado. Bado. Roho Mtakatifu anataka zaidi ya hapo. Anataka watu wafunguke zaidi ya hapo. Roho wa Bwana anahitaji zaidi ya hapo. Anajua unaweza kumwabudu zaidi ya hapo. Anajua unaweza kuimba zaidi ya hapo. Bado. Yes. Yeah.
Imo nguvu, imo nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Bwana Yesu.
My Lord. My Lord. My God. Oh Jesus. Kitu kinachoweza kuondoa dhambi ni damu ya Yesu pekee.
Oh, imo nguvu, imo nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu.
Sio damu za wanyama. Ni damu ya Yesu inaachiliwa. Endelea kuomba. Endelea kuita damu ya Yesu sasa. Hakuna kitu kingine.
Imo nguvu, imo nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa mwanako.
Hiyo ni nguvu pekee. Hiyo ni nguvu pekee. Just pray.
Sema imo nguvu, imo nguvu, imo nguvu damuni, damuni mwa Yesu. Imo nguvu yake, imo,
Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Bwana Yesu.
imo damuni. Tunasema imo nguvu.
Oh. Mwambie sasa Yesu, naomba damu yako takatifu ipite kwenye ukoo, upande wa baba yangu, upande wa mama yangu, wale waliotenda dhambi, dhambi za uchawi, dhambi za zinaa, dhambi za uasherati, dhambi za umwagaji wa damu, dhambi za uzinzi katika miungu, dhambi za vinyago. Mwambie Yesu sasa, anza kutaja dhambi unazozikumbuka, dhambi za wazazi wako unazozijua. Upo ulevi wa kupitiliza, upo ndoa za wenyewe kwa wenyewe, zipo ndoa za kimila. Bwana, tunaomba uturehemu leo. Bwana, tunaomba utusamehe sasa. Zimetuzuia tusiolewe, zimetuzuia tusizae, zimetuzuia tusipate uponyaji, zimetuchelewesha. Hata malaika anaposhuka tunashindwa kuingia kwenye birika. Hata maji yanapochemka tunakuwa wazito, tunakuwa wazito. Kumbe ni sababu ya dhambi. Bwana uturehemu sasa, Bwana utusamehe sasa. Bwana, ninakiri nimekuwa maskini kwa sababu ya dhambi za ukoo, kwa sababu ya dhambi za familia. Nakataa huo uchawi, nakataa huo uchawi, nakataa huo umaskini, nakataa kushindwa, nakataa kuonewa, nakataa kucheleweshwa. Unajua nini kinakuchelewesha? Unajua nani ametenda dhambi? Kwa kuwa hujui, mwambie Roho wa Bwana aingilie kati sasa. Mwambie, peleleza Bwana, peleleza ukoo wangu, peleleza watoto wangu, peleleza wazazi wangu, peleleza familia yangu. Mikoba inatutesa, dhambi zinatusumbua. Bwana nisamehe, Bwana nirehemu. Angalia baba yangu, angalia mama yangu, angalia nyumba ya baba yangu, angalia nyumba ya baba yangu, wametenda yasiyofaa.
Wametenda yasiyofaa, wamekuhusuru, wamekudhihaki, wameenda miungu mingine. Yesu tusamehe, Bwana turehemu. Omba sasa, tamka mtu wa Mungu, rehema ya Bwana iambatane na wewe. Wanaoomba wanasamehewa. Tamka, piga, tamka, tamka, mwite Mungu wako leo. Mlilie Mungu wako, usimlilie mwanadamu. Mlilie Mungu wako, usimlilie mwanadamu. Kwa nini umecheleweshwa? Kwa nini umezuiliwa? Nini kimefanya mambo yako yamekuwa magumu? Nini kimefanya hatua zako zimekuwa nzito? Nini kimefanya umekuwa wa kushindwa? Nini kimefanya umekuwa wa kuonewa? Kwa nini uchumi wako unavuja? Kwa nini kumekuwa na mifuko iliyotoboka? Nini kinatoboa mifuko? Kila dhambi unaoifanya inatoboa mfuko wako. Yesu turehemu, Yesu turehemu. Angalia watumishi wako, angalia watoto wako, angalia uzao. Watoto wanazaliwa bubu, watoto wanazaliwa viziwi, watoto wanazaliwa vilema, watoto wana. Nini kimeleta ulemavu kwenye familia? Nini kimeleta uziwi kwenye familia? Kwa nini tumezaliwa maskini? Kwa nini tumezaliwa tasa? Kwa nini uzao hamna? Kwa nini mikono imefungwa? Kwa nini tumekuwa wazito kuingia kwenye birika? Kwa nini biashara nikifungua inakauka? Why? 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 Peleleza. Kwa nini mbinu zote tumejaribu? Mbinu za uzao, mbinu za biashara, mbinu za kazi. Madaktari wamejaribu kuleta uponyaji, hakuna. Bwana Yesu ingilia kati. Bwana Yesu ingilia kati. Wanaoenenda na Roho wa Bwana hawataenenda na mwili. Tafuta Roho wa Mungu ambatane na wewe kwenye maombi yako haya. Haya maombi ni ya kiroho. Oh. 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 Wako wapi wamama waombolezaji watakaoomboleza kwa ajili ya watoto wao, watakaoomboleza kwa ajili ya biashara zao, watakaoomboleza kwa ajili ya familia? My Lord, kwa nini kila hatua ya maisha yangu ina vikwazo? Kwa nini kila hatua ya maisha yangu ina mambo magumu? Kwa nini? Yesu nisaidie. Kuna mtu ana ugonjwa wa muda mrefu. Kuna mtu ana ugonjwa wa muda mrefu. Leo Yesu anakuponya. Leo Yesu anakufungua. Omba tu. Omba tu. Ugonjwa. Omba rehema. Rehema ya madhambi binafsi. Rehema ya madhambi ya ukoo. Rehema ya madhambi kule ulipoolewa. Walipokutolea mahali, wamekuingiza kwenye familia yao. Tayari umepata uhalali wa kupambana na miungu yao. Umepata uhalali wa kupambana na ngome zao. Walipotoa mahari, wamekukaribisha kwenye ukoo. Tayari na wewe ni wa familia hiyo. Tayari unayo nguvu ya kuwakomboa. Ndio maana vita ni kali na wakwe zako. Vita ni kali na wakwe zako. Wanajua unayo nguvu. Wanajua unao uhalali wa kumkomboa kijana wao, wa kuipiga miungu yao, wa kupambana na dhambi za ukoo. Watu wanaoomba wanapokea kitu. Wanaoomba kuna kitu wanapokea sio cha kawaida. Haya maombi yanaanza kupasua miamba. Haya maombi yanaanza kuvuka, kuvuka. Every evil spirit, Every demonic forces, every demonic powers, nguvu za kiukoo, dhambi ya ukoo, dhambi ya ukoo, dhambi ya familia inasafishwa damu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Waliokuzuia, waliokuzuia, damu inatembea, damu inapenya. Pray, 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 pray. Watu wanalia, machozi yako hayaendi bure, machozi yako hayaendi bure mama. Kijana, jasho halimiminiki bure. Hilo jasho linatakasa ukoo mzima, hilo jasho linatakasa familia nzima. Hapatokuwa na maonevu tena, hapatokuwa na vifo tena, hapatokuwa na mauti tena, hapatokuwa na umaskini tena. Nguvu ya utajiri inarejea kwenye familia, nguvu ya uzao inarejea kwenye familia. Walisema hautaweza kuzalisha, wanamaliza nguvu ya kiume, wanamaliza nguvu ya uzao. Yesu anasafisha, anarudisha kila kitu. Pray, pray. Yesu tenda, Yesu tenda. Yesu fanya kitu, fanya kitu Bwana. Ni damu ya Yesu inapita. Naona matone ya damu ya Yesu yanamiminika. Matone ya damu ya Yesu yanatembea.